Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kajala Masanja bwana kaposti picha moja amazing kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram katika muonekano fulani vya amazing. Watu wanasema eti amekonda bwana mwanadada huyu. Tofauti na kipindi kile ambapo yuko na Harmonize. Yaani kila Kajala Masanja akiposti picha yoyote ile, basi watu ni kudisi tu. Ni kudisi, ni kudisi, ni kudisi, ni kudisi, ni kudisi, ni kudisi. Kama ambavyo Chidi Benz waga anasema kwamba yani watu ni kudisi, disi, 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 disi. So ndo hivyo hata kwa Kajala Masanja, picha yoyote ile anayoposti basi watu wanadisi kweli kweli. Kaposti hiyo picha katika muonekano fulani vya amazing safi, akiwa hapa anapigia debe duka la mtoto wake Paula. Na akaja tu akasema kwamba let's go. Twendeni jamani, tukanunue this beautiful dress kwa dada Paula. Twendeni jamani tukanunue hii nguo nzuri kwa dada Paula. Dada Pau akaweka emoji ya moto alafu akatagi pale duka la Paula. Zanana Juice akaja akasema za 1000 moja, si ndivyo? Maana hapo kwanza ni cheke, ila binadamu wamekufanya bubu ongee. Unaona bwana. So Zanana Juice manaka amechongelea pia ile issue ya Agibebi, kusema kwamba Kajala Masanja nguo zake ni za 1000 moja. Kwa hiyo Zanana Juice anamwambia kwamba twende tukanunue nguo za 1000 moja, si ndivyo? Maana hapo kwanza ni cheke, binadamu bwana wamemfanya bubu aongee. Huyu akaja akasema hapana, Agnes ameongea ukweli, huku Oman hizo nguo zinanunuliwa 3000, yeye ndo anazishobokea, hana nguo ya maana huyo. Kwa sababu kwamba inabidi nikimbie kuangalia picha zako na nguo unazozivaa wewe ambaye unasema huku Dubai kwetu tunanunua hizo nguo 3000. Hivi wewe ndo unamsema Kajala Masanja? Aibu naona mimi jamani, maana sijui ni midosho ya wapi ambayo unaivaa, mara vitenge vimeshonwa na fundi Michael Mwendo. Sasa sijui una jipya gani wewe? Angalia cheki ambavyo ulivyo na sura lako mapajani, sijui na majipujipu hayo shogangu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ila kiukweli, ila ukweli unauma. Kajala Masanja hana lolote huyo. Alafu nakuta rohoni wewe ambaye unanitukana unatamani uwe kama mimi. Huyu akaja akasema kwamba ukweli ni upi sasa? Mbona wewe ununui hizo nguo za bei che? Unaenda kutuvalia matambara ya deki. Anasema kwamba show kuna watu wanatamani kuwa kama we, kwamba show kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, lakini wewe kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, lakini wewe tu hata mbwa tu hawezi kutamani kuwa kama wewe. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba uko smart sana sister. Anasema kwamba ndio maana watu wanaumwa, but itabidi wazoee. Akaja akasema mitumba shop, mitumba closet, eti new arrival. Kwamba eti new arrival. Anasema kwamba tunatoa Dubai, Dubai which Dubai where. Akaja pia akasema kwamba hata za mtumba dada ziko tu sawa, tena quality kuliko zile za dukani. Anasema don't do anything please. Anasema kwa wale watu ambao wanakuongea vibaya, acha nao, hata usijibezane nao. Yakaja akasema kwamba sisi wadogo zake Konde tuna comment vipi sasa? Maana mnatuchanganya sana jamani. Yakaja akasema mitumba watu hawataki Kajala. Kwa sababu kwamba kweli Kajala Masanja wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba unavaa kile kitu roho inapenda. I love you so much. Kwa sababu kwamba ndo ile mitumba ambayo ameisema Agi. Yakaja akasema umependeza sana mrembo. Mwingine pia akaja akasemaje? Anasema kwamba mamake Paula huyu dada akapendeza jamani na gauni lake mpaka anakera. Kwa sasa kwamba vipi tumshtua Gibebi aje akuchambe hapa. Akaja akasema kwamba Kajala Masanja huyo ndo Kajala kama Kajala, big up sana ise. Kwa sababu kwamba kwa nini Mondi hakukuchukua ukawe Zuena kwenye ile nyimbo? Kwa sababu kwamba haijalishi ni huduma gani unataka okay, matangazo. Kwa sababu kwamba mbona wanasema eti ni za mtumba, mnatuchanganya kiukweli.
Kwa sababu kwamba Paula atapiga mtu aisee, mbona hata nguo sio ya mtumba jamani. Akaja akasema kwamba Bibi Chala wa Njombe. Akaja akasema bosi wangu Kajala Masanja ana shepu nzuri sana kwa sababu ya kufanya sana mazoezi. Akaja akasema sio la mtumba kweli hilo. Kasa kwamba dada Kaye, hebu jitahidi sana ununue nguo nyingi ili waache kukusema. Yakaja akasema alafu ndo eti useme eti umezeeka. We huwezi vaa nguo za Paula. Watu wanapenda kweli attention. Yakaja akasema kwamba na ule msalaba wako amekuachia mguuni hajaubeba tena. Mwingine pia akaja akasema Zuena huyu hapa jamani, karithi mali za majani. Karithi mali za majani sasa kabandika kope, anatuonesha kawa mzungu, gari la ng'ombe huyu kalileta mjini, anabebea pombe. Anasema mahakama, msikubali kuwalisisha mali wanawake hata kama ni haki yao. Anasema kwamba umenena kweli Diamond Platnumz. Noma sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tangia utoke kwa Harmonize umekuwa kama Zuena. Mwingine akaja akasema nguo za Paula kiukweli ni za kawaida tu ambazo zimejaa Kariakoo. Bora Paula angetazama biashara nyingine kwenye fashion bado sana. Mwingine akaja pia akasema kwamba umependeza sana mdogo wangu, nguo zako wangejua kuwa ni brandi kubwa wasingekuwa wanaongea hovyo. Hayo maduka kwa waliofika Uingereza yako mengi sana. Christmas hii zinauzwa hizo nguo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani mama mwanao Paula ananiringia, ila mwambie hata sisi tuna moyo wa kupenda, sio mastaa tu. Na wenye upendo kwamba sio mastaa tu ndo wenye upendo. Nope, hata mimi niliye level za chini huku najua kupenda na nina upendo na mwanao, but ameshindwa kunielewa. Anasema wewe kama mama unayejua uchungu wa mapenzi moyoni na uliwahi kumpenda mtu with back life. Anasema unanisaidiaje labda? Nateseka sana mama yangu Kajala Masanja, naomba mwanao anikubalie. Duh, jamani.